Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wangu. Nichukue nafasi hii ya kipekee kumshukuru Mungu aliyetupa siku nyingine tena ya kuwa pamoja kujifunza japo kwa ufupi neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Remedius Antidius kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Niko chini ya mchungaji Geoffrey Joel Matani, baba yangu huyu, lakini ndani ya kanisa la Niko ambaye niko. Nikukaribishe tushirikiane kwa pamoja neno la Mungu, tupate kushiriki kwa pamoja neno la Mungu ambalo Mungu amenipa nipate kukushirikisha. Hivyo nikukaribishe sana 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 tupate kujifunza neno la Mungu. Ninalo neno la faraja kubwa sana kwenye maisha yako ambayo sijui ni nini unapitia, sijui nini unakiona, sijui nini kinaishi kwenye maisha yako, lakini Mungu amenipa ujumbe mmoja tu niseme kwenye maisha yako, unaosema kwamba lisilo kusudi la Mungu alidumu kwenye maisha yako. Jambo ambalo si kusudi la Mungu aliwezi kudumu kwenye maisha yako. Tumeishi na vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Tumekaa na vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Wakati mwingine vimetutesa, vingine vimetuvunja moyo, lakini vingine vimeharibu maono na mipango mikakati ya maisha, ya kifamilia, ya ndugu, jamaa na marafiki. Kwani ni kwa sababu vimeingia kwetu na vimefanyika mwiba na vimefanyika tatizo kubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini ninalo neno la faraja kubwa sana kwako ya kwamba lisilo kusudi la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kudumu kabisa, haliwezi kudumu. Tunajifunza habari ya mtumishi wa Mungu katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 9 na kuendelea mpaka mstari wa 15. Biblia inaeleza habari ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa akitumika nyakati zile aitwaye Elisha. Wakati anaendelea kumtumikia Mungu katika kutembea kwake, kuenenda kwake, aliingia katika mji fulani. Wakati ameingia kwenye mji ule, alikutana na nyumba moja. Wakati amekutana na nyumba moja, hebu tusome. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 9, Biblia inasema yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mstari wa 14, Biblia inasema akasema, basi atendewe nini Gehazi? Atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Nimejaribu kuunganisha kwa ufupi kwamba mwanamke mmoja aliyekosa mtoto kwa miaka mingi, ametafuta mtoto miaka nenda miaka rudi, hajapata mtoto. Lakini wakati ulipofika, kwa sababu halikuwa kusudi la Mungu hasipate mtoto, wakati ulipofika mwanamke huyu alipata mtoto. Wakati ulipofika mwanamke huyu alizaa. Wakati ulipofika mwanamke huyu aliweza kupakata. Biblia inasema wakati Elisha akiwa kwenye utumishi wake alikutana na mwanamke mmoja. Biblia inasema akamlazimisha kuingia nyumbani mwake apate kula chakula. Wakati anakula chakula, yule mwanamke akamwambia mumewe, huyu mtumishi apitaye hapa namuona ni mtakatifu sana na ni mtu wa Mungu, tumfanyie nini sasa? Akamwambia no, tumjengee chumba, tumwekee kitanda, apate kupata na chakula hapa. Mume akamwambia sawa, afanyiwe hivyo tu. Wakati wamemfanyia hicho kitu, amekula, amekunywa, amelala vizuri. Wakati anataka kuondoka, Elisha akauliza swali, nikutendee nini mwanamke? Nikufanyie nini mwanamke? Biblia inaeleza wazi, Gehazi akajibu akasema, tatizo la mwanamke huyu ni mtoto, na tazama mume wake ni mzee sasa. Tazama mume wake ni mzee sasa, maanake umri umekwenda wa kupata mtoto, na mwanamke naye umri umekwenda, lakini Gehazi anasema anatamani kupata mtoto. Biblia inasema Elisha mpakwa mafuta wa Bwana, kwa sababu tatizo Lililokuwepo juu ya mwanamke yule alikuwa tatizo la kusudi la Mungu. Mungu alipoingia kwenye maisha ya mwanamke yule, Elisha alitamka neno tu akamwambia, majira kama haya mwanamke utapakata mtoto, majira kama haya utamiliki mtoto, majira kama haya tatizo lako litaondoka, majira kama haya shida yako itaondoka, majira kama haya tabu yako na kilio chako vitaondoka. Biblia inasema wakati amemaliza kutamka yale maneno, akashika njia na kuondoka. Majira yale aliyotamkiwa yalipofika, hakika mwanamke alipakata. Ninakuja kwako mwanamke, nakuja kwako baba, nakuja kwako dada, nakuja kwako kijana ambaye umetafuta kazi, umeona imeshindikana, umezunguka na vyeti kwa muda mrefu, umeona imeshindikana. Leo nimekuja na tumaini ya kwamba lisilo kusudi kwenye maisha yako halitadumu. Majira yakifika, lisilo kusudi kwako halitadumu. Majira yakifika litaondoka tu, kwa sababu si kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu likiingia kwenye maisha ya mtu, kusudi la Mungu likiingia kwenye kazi ya mtu, kusudi la Mungu likiingia kwenye ulimwengu wa maisha ya mtu, linabadilisha historia, na linapobadilisha historia linaondoa huzuni, basi inakuwa kicheko, linaondoa kilio, inakuwa ni amani kwenye familia, kwa sababu Mungu ameamua kuingia kwenye maisha yako. Mruhusu Bwana aingie kwenye maisha yako, abadilishe historia ya yale yasiyo kusudi la Mungu yapate kuondoka, na lililo kusudi la Mungu lipate kuingia kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Nimenena kwa uchache na kwa ufupi, ila naomba liwe baraka kwako na uwe muujiza kwako. Ni katika jina la Yesu. Tembea kwa ushujaa, nenda kwa amani, nenda kwa furaha, usiogope, usivunjike moyo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninakushukuru. Amen, amen, amen.